Soma kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari ule wa ngapi? Wa pili mpaka wa tatu. Biblia inasema Mungu anamwambia Yona, nenda Ninawi ukahubiri injili huko Ninawi, ukapiga kelele uso wa nchi ya Ninawi. Yeye akakwepa majukumu, anakimbilia Tarshishi. Biblia inasema akakimbilia, akaondoka, akalipa nauli kwenye merikebu ya wafanyabiashara, akimbilie wapi? Tarshishi. Alo, anafikiri kuna mwingine atakayesimama kwenda kuhubiri injili Ninawi. Anafikiri kuna barikiwa, anafikiri kuna mwingine atakayeweza kusimama aende kuhubiri injili Ninawi. Yeye ndiye anatakiwa aende akahubiri injili Ninawi, yeye anakimbia anaenda Tarshishi. Sikiliza, ndio maana asubuhi ya leo unakwepa majukumu baba wewe, unakwepa majukumu mama wewe, unategemea nani atakayesimama kwa ajili ya watoto wako? Ni wewe mwenye majukumu hayo. Alo, unanielewa asubuhi ya leo? Inawezekana na kukera, lakini huo ndio ukweli. Amen, amen, amen. Sikiliza, nimewaambia majukumu hayakwepekeki, majukumu ya tunakabiliana nayo. Amen. Ukikwepa majukumu unaongeza tatizo, unaongeza majukumu. Amen. Majukumu tunakabiliana nayo. Asubuhi ya leo wakati unaenda kazini, ninakushauri kwa jina la Yesu, kama uko na umebeba familia, unategemewa juu ya familia, unategemewa juu ya kazi ya Mungu, unategemewa juu ya wajane na yatima, sikiliza, hiyo ni jukumu lako. Hakikisha unakabiliana nalo, usikwepe. Unamwachia nani? Mungu amekuchagua wewe. Unategemewa juu ya taifa, unategemewa juu ya kampuni, unategemewa juu ya shirika.